Wafanyakazi wa Meta wameripotiwa kutimuliwa kazini kwa kutumia vibaya mfumo wa vocha za chakula wa kampuni ya teknolojia hiyo kama vile kununua dawa ya meno na sabuni ya kufulia. Uvunjaji mwingine wa sera hiyo ulijumuisha kugawa vocha hizo kwa wengine au kuzidisha bajeti kulingana na watu waliodai kuwa wanafanya kazi Meta. Kuna maelezo tofauti kuhusu kiasi cha onyo kama kilikuwepo ambacho wamiliki wa Instagram, Facebook na WhatsApp waliwapa wafanyakazi kabla ya kuwafukuza kazi. Kando na hilo, kampuni hiyo imeripotiwa pia kupunguza nafasi za kazi katika biashara yake nzima. Meta imewasiliana ili kutoa maoni juu ya swala hili. Wafanyakazi wa Meta wanapewa dola 25,000, takriban shilingi 68,000 kwa ajili ya chakula cha mchana, dola 20 kwa kifungua kinywa na dola 25 kwa chakula cha jioni kupitia vocha ambazo zinatakiwa kutumika kwa kuagiza chakula kutoka Grubhub, jina la Marekani kwa tovuti ya kuchukua chakula ya Just Eat. Machapisho kwenye jukwaa la kijamii la wafanyakazi linaloitwa Blind yanaonekana kuthibitisha baadhi ya vipengele vya taarifa hiyo ambayo iliripotiwa awali na Financial Times. Mtumiaji mmoja aliandika kwamba zaidi ya watu 30 walifukuzwa kazi wiki iliyopita kwa sababu walitumia vocha hizo kununua vitu visivyo chakula, waligawa vocha kwa watu wengine au walizidisha bajeti. Mifano ya vitu visivyo vya chakula vilivyonunuliwa ni pamoja na dawa ya meno, miswaki na glasi za divai. Walipewa onyo la kuacha ambalo wengi wao walitii, lakini walifutwa kazi miezi mitatu baadaye hata baada ya kuacha, mtumiaji alisema. Wengine walirudia madai kuwa wafanyakazi walionywa, ingawa watumiaji wengine waliandika kuwa hapakuwa na onyo lolote. Kando na hilo, kampuni hiyo imeripotiwa pia kufanya upunguzaji wa nafasi za kazi katika WhatsApp, Instagram na Reality Labs, kitengo chake cha Virtual Reality Business ambacho kinawajibika kwa kifaa cha Oculus. Upunguzaji huu hauhusiani na masuala ya mfumo wa vocha. Jane Manchun Wong, mhandisi wa zamani wa usalama katika Meta, alisema Jumatano kwamba alifutwa kazi katika sehemu ya upunguzaji wa nafasi hizo. Bado najaribu kufahamu hili, lakini nimejulishwa kuwa nafasi yangu ya Meta imeathiriwa, aliandika kwenye X, zamani ikijulikana kama Twitter. Bi Wong aliajiriwa mwaka mmoja tu uliopita kama mhandisi wa program baada ya kuorodheshwa katika orodha ya Forbes 30 chini ya 30 ya mwaka 2022. Upunguzaji wa nafasi za kazi ulioripotiwa awali na Verge, na msemaji akiiambia jarida la teknolojia kuwa timu chache Meta zimebadilisha mambo ili kuhakikisha rasilimali zimeendana na malengo yao ya muda mrefu ya kimkakati na mkakati wa maeneo. Hii inajumuisha kuhamisha baadhi ya timu kwenye maeneo tofauti na kuhamisha baadhi ya wafanyakazi kwenye majukumu tofauti. Katika hali kama hii ambapo nafasi inafutwa, tunafanya kazi kwa bidii kupata fursa nyingine kwa wafanyakazi walioathiriwa. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.